To my channel. And also press this bell icon.
Ndani ya klabu ya Simba Emmanuel Kajura anamaliza muda wake kwa sasa. Wanasimba walitegemea kwamba Barbara Gonzalez huenda akarejea. Nataka kujua kwa upande wako, unatamani pia angerejea au aje CEO wa namna gani ndani ya klabu ya Simba?
Kikubwa ni CV, washaanza kutuma CV. Sawa, washaanza kutuma CV. Lakini hata kama atarejea Barbara ni sio mzuri. Ni sio mzuri, ana uelewa wa mpira na ameshafanya kazi na Simba. Na anajua fitina za mpira wa Afrika. Ndio nachompendea nini? Barbara ameshafanya kazi kafu. Kwa hiyo kuna advantage kubwa sana. Sawa, atakapokuwa sio ndani ya Simba. Na hata msimu wa mwisho Simba anafanya vizuri. Yaani ile vizuri akikufuru ile ya kina Miquissone na Chama, Barbara ndo alikuwa nani? Alikuwa CEO. Nadhani Simba tulijifunza mengi kupitia nini? Barbara. Barbara akirudi it's okay. Lakini sasa hivi masio wengi. Tatizo tutakuwa tupate CEO mwenye experience na mpira wa Kiafrika. Tusilete CEO tu akawa mtu wa marketing tu peke yake, alafu mpira hujui, itatuletea shida.
Ndani ya klabu ya Simba ma CEO wote waliopita tangu kuanzia cheo hiki cha CEOs, unadhani CEO gani ambaye amepata mafanikio makubwa sana na unatamani labda angeendelea?
Barbara. Magoli yeye alianza. Umeelewa eh? Kutokana na mambo yake akaona niwaachie vijana, akaitwa Senzo. Senzo kimataifa akatufelisha. Simu iliyofuata ndo akaja kuchukua nani? Barbara Gonzalez. Barbara alivyochukua ndo goma likasonga mpaka timu ikafikia nafasi ngapi? Nafasi ya 6.
Kitu gani kinakukumbusha kwa Barbara Gonzalez kwamba huyu alikuwa ni mwana mama, tuseme kwamba ni CEO ambaye amekubalika sana na wanasimba wengi kweli kweli? Ni kitu gani ambacho wanasimba mnajivunia sana na Barbara Gonzalez?
Mimi naamini kama angekuwepo Barbara, huu ujinga unaoendelea TFF humo ndani, mdhamini mmoja anadhamini vilabu 6, usingekuwepo. Umeelewa? Na tukio linalonikumbusha na namuhitaji Barbara arudi ndani ya Simba kama sio kitendo cha kuiondoa GSM isiwe mdhamini mwenza kwenye ligi. Uwezo ukaidhamini Yanga, hapo at the same time unakuwa mdhamini mwenza kwenye ligi. Barbara alichachamaa ile, mabango alitolewa usiku usiku pale na udhamini ule ukafa. Pale ndipo unapoona kwamba yule mwanamama ni jasiri.
Na bila shaka wanasimba
Na naamini akirudi tu ataanza na hili, kashanisikia na kashanielewa. Haiwezekani mdhamini mmoja. Yaani wewe haya GSM, haya GSM kila timu. Haipo, haupo udhamini wa hivyo. Wewe Uingereza ushawahi kuona hivyo vitu vipo? Yaani Standard Chartered uikute Liverpool, Manchester, kila mtu kavaa Standard Chartered, Fly Emirates, Etihad, Astor Play. Hamna. Mdhamini mmoja, timu moja. Uwezo ukawa kwenye timu mbili. Lazima kutakuwa na kitu mgongano wa kimaslahi. Utataka tu wengine wampe huyu ili upate nini marriage. Kwa hiyo swala hilo mpaka sasa hivi bado tunalipigia kelele na viongozi wa Simba na wasisitiza. Wakitaka ligi yetu iwe nzuri, mpira wetu uwe mzuri, TFF ili swala walikemee. Mdhamini mmoja asidhamini. Magoma ameigomea katiba mpya ya sasa ya Yanga. Umeelewa? Yeye ameigomea katiba mpya ya Yanga ya sasa. Unajua siku zote mimi ndo maana nakuaga na msemo wangu ule wa Kizalamu unaosema comes around goes around. Sawa eh? Na siku zote unapoangalia kibanzi kwenye jicho la mwenzio, angalia boriti lilokuingia wewe. Umeelewa eh? Wana Yanga wakati sisi tunazungumzia kuhusu katiba yetu, tunaongea, walikuwa wanatucheka, wanatupiga kelele. Yaani wanashangilia ni sisi tunavyolumbana. Lakini mwisho wa siku sisi tumetulia, marekebisho ya katiba yashafanyika. Hicho kipengele ambacho wao wanaanza kukipiga kelele sasa hivi, si tayari zamani huko kishapitishwa na tusharekebisha katiba yetu ya 2024. Wanachama wote tunaruhusiwa kuingia kwenye mkutano mkuu na kuchagua viongozi wetu. Umeelewa? Sio watano kama wao. Lakini wao walikuwa wanatucheka sisi. Sasa hivi kumbe kwao katiba yao nao walikuwa wameificha. Umeelewa? Yaani ndio ile nyani alionikundule. Sasa Magoma amekuja kuanika kila kitu hadharani. Ndio hii matokeo yake sasa hivi. Magoma ameweka hadharani kila kitu.
hivi kwa upande wako na unaona Magoma yuko sahihi kwa alichokifanya?
Yuko sahihi. Ili tujenge klabu bora tunatakiwa tuwe na katiba bora. Katiba bora ndio itatupa msingi imara wa klabu. Na ndio tutapata viongozi waliokuwa thabiti kupitia katiba bora. Sasa kama katiba bora Mfano hichi kipengele alicho athari, kile kina faida na hasara. Kile kipengele alichokitaka Magoma kina faida na hasara. Faida ya kile, endapo itatokea wanachama mmekuwa wengi, sawa eh? Faida yake utaenda kuwaweka wapi? Disadvantage yake mnaenda kuwaweka wapi hawa watu ili mfanye huo mkutano mkuu? Umeelewa? Lakini faida yake kuwa na wanachama wote wakiwa wengi waingie kwenye mkutano mkuu au waruhusiwe kuparticipate. Faida yake hapa, hakuna kiongozi atakayeingia kwa rushwa.
Kwa maana uwanja utakuwa ni mpana.
Uwanja ni mpana, watu ni wengi, huwezi kutoa rushwa kwa watu wengi. Umeelewa? Utanunua watu wangapi? Watu wako 400,000, unanunua wangapi? Lakini ukisema uchague wawili wawili, watu 250, it is very easy kuwashawishi kwa kutumia rushwa. Umeona advantage yake? Disadvantage yake hii, yani to rule all loop of the people kuingia katika nini? Katika mkutano mkuu, kwamba wanapokuwa wengi huwezi ukapata mahali pa kuwaweka hawa watu. Lakini advantage yake kwenye uongozi, mtapata uongozi uliokuwa bora, kwa sababu kiongozi hataingia kwa kutumia pesa, ataingia kutokana na sera zake, sawa, na maneno mazuri ambayo atakaoahidi wanachama. Si umeelewa hapo? Kwa hiyo kinachotakiwa wasiangalie kwenye kuingia tu kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu wanaweza wakaingia watu wachache. Kwanza mimi sidhani Tanzania nzima kwamba wanachama wote wanaweza wakaja kwenye mkutano mkuu wote. Lazima wachache ndio watakaokuja.
Labda wanaishi Dar es Salaam.
Umeelewa eh? Kikubwa tu focus kwenye uchaguzi. Yaani wanachama wa Yanga na wa Simba wote nawapa ushauri. Kikubwa tu focus kwenye uchaguzi. Huku kwenye mkutano mkuu huku sawa. Kwenye mkutano mkuu wa kuelekea kwenye uchaguzi, pale ndo kwenye tatizo. Kwani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumechagua wenye vitu wa vitongoji sio wa nini wa nini wa serikali za mitaa. Tumewachagua wale. Tumewaamini. Kwa nini wale inapofikia swala la uchaguzi wa rais, kwa nini wale ndo wasende kutuwakilisha kumchagua rais? Au tumechagua wabunge? Maanake wao wanadai kwamba hawa wanaokuja kwenye mkutano mkuu si mna imani nao, mmewachagua nyinyi. Ndo anakuja kuwawakilisha. Ndo anakuja kuwawakilisha kwenye uchaguzi. Je, kwa nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa nini wale wabunge tuliwachagua kwenye majimbo ndio wasiwe wanaenda kutuwakilisha kumchagua rais? Situmwamini sisi.
Naipata pointi yako.
Umenipata? Lakini imeonekana haiwezekani kwamba kila mtu ana haki. Every citizen have the right to vote or to be voted. Kila raia wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Na kila mwanachama aidha wa Simba au wa Yanga ana haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Sasa wewe leo unawatumia kwenye tawi, ushaforce kwamba watumia ndio unaitwa tawi. Alafu katika watumia umechagua watu watano ndio wakatuwakilisha kwenye mkutano mkuu. Hao wengine maana yake mwakataa sio wanachama. Lakini katiba inasema hawa wana haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Sasa ukichagua watu watano ndio wenye haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Maana yake hawa 95 hawana kazi. Magoma yuko sahihi. Ndio maana Simba tulianza.
Hii kwa upande wenu ikoje?
Kwetu tusharuhusu wanachama wote tunaingia kwenye mkutano, hata tukiwa 800,000. Tutakaa hata polini. Tanda Bunju pale. Viwanja vyote sikio tunakaa mkutano mkuu.
Inasemekana ya kwamba katiba ambayo imeweka uongozi wa Young Africans madarakani haiko sawa. Nataka tuzungumzie hapa, wewe kama shabiki wa Simba na mdau wa soka nchini Tanzania, unadhani uongozi wa Young Africans ambao upo madarakani kwa sasa, wanasema kwamba haupo kihalali kikatiba, itakuwa sawa wakiondoka?
Katiba iko sawa kwa sababu wanachama wengine si walipitisha. Si ndio? Viongozi wale hawana tatizo lolote. Viongozi hawana tatizo. Kikubwa wakae chini tu wajadili. Hatutaki vilabu vyetu vipotee. Wajadili tu hichi kipengele wakiingize kama Simba. Simba si kimeingizwa tarehe 21, tumefanyiwa marekebisho, kimerudishwa. Na wao wafanye marekebisho. Haina haja kwamba kusema tu huu uongozi uliokuwepo si hauna. Uongozi uko sahihi na wamefuata taratibu zote. Engineer amefuata taratibu zote. Isipokuwa wao wenyewe tu na misingi yao waliojiwekea ndio iliyopelekea mpaka kufikia huko. Lakini taratibu zote walifuata. Uchaguzi wao wenyewe, Mshindo Msolla alijitoa, Abbas Tarimba akajitoa.
Sasa sumempa Lulu bwana, yuko peke yake kapita. Kwa hiyo walimchagua wenyewe, kwa hiyo waende naye tu. Ila warekebishe, wakae, waitishe mkutano mkuu wa dharura, wabadilishe, wafanye maboresho nini ya katiba yao. Wasitafute kisingizio, sisi tunataka tuchukue ubingwa ikiwa hakuna migongano migongano. Unajua anaanza chokochoko, washaona Mo karudi, bosi amerudi, hakuna kitakachofanyika. Umeelewa? Ndo anaanza chokochoko hivi. Wapate kisingizio, oh, tumelumbana ndo mmechukua. Sisi tunataka wakae sawa. Tunataka Yanga iliyokuwa imara, Simba iliyokuwa imara, tucheze mpira, tuone mpira ni nini.
Ukiambiwa washauri Young Africans lakini pia mzee Magoma, unamshauri nini? Wakae pamoja au fanyeje?
Wakae pamoja.
Hili swala liishe.
Waitishe mkutano waimalize. Sio muite peke yake kwa sababu hii ni haki ya wanayanga wote. Maana Magoma namsikia, oh, anite mezani, anite. Hiyo mambo kuita mezani ndio kwenda kuchukua rushwa. Ukiona mtu anaitwa peke yake ujue maana yake kuchukua rushwa. Yeye alienda kushtaki kesi sio kwa ajili yake, kwa ajili ya maslahi ya klabu ya Yanga na wanachama wa Yanga wote na mashabiki wa Yanga. Umeelewa? Kinachotakiwa sasa, hii Yanga ni ya wote. Na yeye kama anasimamia maslahi ya wanayanga wote, asitake aitwe peke yake. Maana namsikia, oh, akiniita tutaongea. Wakiita tutaongea, utaongea nini? Umeelewa eh? Kama kuna mazingira fulani naye anayaweka ya kutaka kupewa kitu fulani, ifikie mahala tuwaheshimu hao wawekezaji. Linapotokea tatizo tukae tulisuluhishe. Alafu hata hivyo hata na yeye ana makosa kisheria. Katiba ya FIFA inambana na pamoja na TFF ibara ya 64 Roman 1 mpaka Roman 3. You are not allowed kuchukua, umeelewa? Makosa yote ya kimpira ukaenda kuyapeleka mahakamani au polisi. Umeelewa? Instead of otherwise, kama yatakuwa ya jinai, masuala ya kimpira, tofauti za kimpira yanamalizwa na watu wa mpira. TFF umeshindwa TFF, nenda FIFA huko kasi, sio mahakamani. Lakini kwa sababu yeye anakuambia nimefuata taratibu zote, imekataliwa, ndo nikaenda wapi? Mahakamani. It is not so bad, lakini atakiwa aitwe peke yake. Yeye anatakiwa uitishwe mkutano mkuu na yeye akiwemo, watu wajadili hicho kipengele, wakiona kinafaa kipigiwe kura na wanachama wote. Sababu mwisho wa siku wanachama ndio watakaopitisha nini hicho kipengele. Hawezi yeye peke yake, kwa sababu mtu mmoja ndo aseme hichi tunakiingiza kwenye katiba. Lazima kirudi kwenye mkutano mkuu.
Unatambua kwamba GSM lakini pia Engineer Hersi, rais wa Young Africans, wamefanya makubwa ndani ya klabu ya Simba, ndani ya klabu ya Young Africans, kwa maana kwamba uwekezaji lakini pia matokeo ambayo wamekuwa wanapata uwanjani, wao pia wamechangia kwa namna moja ama nyingine.
Wamechangia vikubwa sana, wamechangia ni vikubwa kwa sababu wao ndio hicho ndo and everything. Baada ya ujio wao ndo tunaiona Yanga imebadilika. GSM anakuja, Yanga haijawahi kuingia hatua ya makundi kombe la klabu bingwa miaka 26 nyuma huko. Yanga haijawahi kucheza fainali, lakini kupitia GSM na Engineer Hersi wameenda fainali ya shirikisho, nao wamekuwa kama Simba, na vile vile wameingia mpaka robo fainali. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana wamepiga. Wamesaidia vikali sana da Young Africans. Kwa hiyo wanatakiwa waangaliwe kwa jicho la tatu. Ndio maana nikakutanguliza tuwathamini wawekezaji wetu. Mimi ndio maana mtu akipiga kelele na Mo natamani nimkamate kolomelo nilitoe. Kwa sababu nathamini sana mchango wake mkubwa ndani ya Simba. Na hata GSM watu wa Yanga wanatakiwa wathamini mchango mkubwa wa GSM ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Haya makosa mengine ni madogo madogo ambayo anaweza akarekebishwa. Umeelewa eh? Yanaweza akafanya nini? Yakarekebishwa kwa sababu engineer ya kuforce kuingia pale ni wao wenyewe Yanga walikubali. Umeelewa? Yeye kaomba amekubali wamuingiza. Kwani watu wa Yanga walikuwa hawajui kama huyu ni mtumishi wa GSM? Kwa hiyo ameruhusu wenyewe. Kwa hiyo waende naye fair fair, na kwa sababu anafanya vizuri na lengo la hivi vilabu vifanye vizuri ni kurekebisha tu vitu vingine vikae sawa, mambo yasonge mbele, mpira uendelee kukua.
Ili mpira wetu uendelee kukua zaidi. Bwana, twende hapa Young Africans watani zenu wamekwenda South Africa kukipiga kule. Unazungumziaje swala hili? Wamekwenda kule, walikaa Avic Town, sasa wako South Africa.
Hii ni vizuri. Hii ni vizuri. Timu yoyote lazima ipate mechi za kirafiki kwenye pre-season. Na pre-season unapowatoa wachezaji nje, hata kifikra unafanya unawajenga, waache ubaili. Mwaka huu amenifurahisha kidogo, wamefanya hapa mazoezi, wamepunguza gap. Unajua kwenda kukaa nje siku nyingi panahitaji pesa. Sasa wameangalia mfuko wao, mfuko wetu unatosha kwenda kukaa wiki moja. Kwa ngoja wiki mbili hizi tukae hapa hapa, afu wiki moja tukakae South Africa.
Kwa wamenifurahisha vizuri, wanaenda kucheza kule mechi za kirafiki, wataendelea na pre-season yao. Sio mbaya kidogo, wachezaji wao nao sio kila siku wakaya Victown na Victown, akili zinakuwa dormant. Sasa wanaziamsha akili zao, sio mbaya, vizuri tu. Tumewasifu.
Bwana, twende hapa wana Simba, kumekuwa na utata sana kwenye sajili zenu ambazo mmezifanya katika dirisha hili kubwa. Tukianza na Awesu Awesu ambaye amesajiliwa, ametambulishwa ndani ya klabu ya Simba, lakini sintofahamu imeibuka kwa upande wa KMC. Unadhani ni shida iko wapi kwa Simba msimu huu? Wachezaji wote wa ndani wamekuwa wanalalamikiwa sana.
Sio shida kwa Simba iko wapi, shida kwa hivi vilabu vingine. Wakati Simba anataka kutengeneza timu yake, vina matatizo gani? Mchezaji sasa hivi yuko wapi?
Mchezaji yuko Misri.
Si yuko Misri? Sasa kama mwili wenyewe, mwili na akili yake ishamwende Misri, kwani kabebwa na winji ule? Wewe unaweza ukambeba mchezaji ukamrusha tu mpaka Egypt. Maana yake zimefuata taratibu zote. Imechukua pasi, kaambiwa alete passport yako, kaileta. Imechukuliwa, imepelekwa migration, imegongwa visa na yeye mwenyewe yupo. Bwana, unataka kwenda Egypt, yeye unaenda kwa niaba gani? Kwa niaba ya klabu yangu ya Simba. Mpaka anatoka tiketi inakatwa, yeye ndo mwenyewe mpaka anapandishwa ndege. Kwani umeona kuna kingola kilikuwa kinampeleka mpela mpela. Mchezaji FIFA wanahitaji mchezaji acheze timu anayohitaji yeye. Uwezo anahitaji Simba, Lawi anahitaji Simba, Chasambi atahitaji Simba. Hakuna mchezaji anayekataa kucheza Simba. Hawa ndio wenye matatizo, wanatamaa. Wewe ushaweka kipengele kwenye mkataba wako, ukibakia mwaka mmoja unaruhusiwa kununua mkataba wako kwa gharama ya milioni 50. Awesu kachukua milioni 50 kawapa nani? Kawapa KMC. Kaja Simba kauleta mkataba kachukua chake kilichobaki. Simba na matatizo gani? Tatizo lilikuwa ni Awesu na nani? Na klabu yake, sio Simba. Simba wamemtaka Awesu, tunakuhitaji, tunahitaji huduma yako. KMC wamefuatwa, hawataki kumtoa mchezaji, wanataka milioni 800, si mia ngapi. Kuna mchezaji wa kununua milioni 400 pale. Hata akamfuata mchezaji, mchezaji mwenyewe akaona bwana, sisi tulikuwa tunakutaka lakini timu yako haitaki. Akaambia msiwe na wasiwasi, kwenye mkataba wangu kuna 1 2 3. Chukua hela kapeleka, kavunja mkataba. Sasa Simba hapo ana tatizo gani? Lameck Lawi biashara ishafanyika, wao wamepata dili lingine kubwa, wanataka warudishe la Simba, wamchukue wamuuze tena. Sasa hapo Simba ana matatizo gani? Kesi iko hapo ndani na wameshindwa kutoa uthibitisho. Matokeo yake mchezaji ni wa Simba, muda wote utatangaziwa. Ingawa sasa hivi kuna propaganda wanazieneza kwamba Lameck Lawi tayari ameshaenda wapi? Ubelgiji. Unampelekaje mzungu asajili mchezaji ambaye ana kesi? Yuko hapo. Siku yote utasikia nani anaenda Egypt.
Bwana Onana naye ametua kambini akiwa ambatana na Awesu Awesu. Kuchelewa kwa wachezaji hawa kambini huoni kwamba inaweza ikaathiri baadaye?
Athari zitakuwepo, lakini mwisho wa siku kila kitu kitaenda nini? Kitaenda sawa. Kwa sababu bado pre-season inaendelea, wapo kule, hawatocheza hizi mechi za kwanza kwanza, wataendelea na mazoezi kama kawaida. Mimi naamini hata walipokuwa huko makwao walikuwa wanafanya mazoezi, sababu Awesu Awesu alikuwa akishaanza mazoezi, hata Onana alikuwa anafanya mazoezi. Kwa hiyo wamerudi, wataunganika na wenzao. Mimi nadhani watagain.
Kuelekea Simba Day, kama mwenye ni katibu wa tawi hili la Unstoppable Karume, umeandaa nini GB64?
Hapa kuna surprise nyingi tena kubwa. Tumeweka surprise kwa Mediali, tumeweka surprise kwa viongozi wetu wa Simba. Kwanza hapa tutakuwa na dua. Baada ya kumaliza dua letu la Bunju, na sisi hapa tutakuwa na dua letu. Kutakuwa na dua. Tutapanga kwenye tarehe 29, 29, 30. Na kutakuwa na hamasa za hatari sana kuelekea kwenye Simba Day hapa. Yaani tukirudi kutoka Morogoro tayari mlango utakuwa umefunguliwa za hamasa ndani ya Karume Unstoppable. Ni tawi lenye wanachama wengi, lina wanachama takribani sasa hivi wenye kadi, sio wanachama wewe, wenye kadi, wanachama wasiopungua 85. Tunaitafuta 100 sasa hivi. Na leo CRDB wajaja wangekuja tungefikia hata 100. Umeelewa? Kwa hiyo ni tawi lenye wanachama wengi hai, sio wanachama wa mdomo mdomo, hai wenye kadi. Umeelewa za mashabiki ambazo tunaelekea kutafuta kadi za nini? Za wanachama. Kwa hamasa zitaanza baada ya kutoka wapi? Tarehe 25 baada ya kutoka Morogoro kufungua hamasa.
Umezungumza swala la dua. Dua itakuwa ni inahusiana na nini sana?
Dua ni kwa ajili ya kuiombea timu yetu, kuwaombea marehemu viongozi wetu waliopita, viongozi wa Simba wa aina mbalimbali waliopita na waliokuwepo sasa hivi, Mungu awape nguvu, tajiri yetu bosi. Tunaombea dua insachi hadi wachezaji wote, kama kuna vifungo vimewafunga vifunguliwe. Kutakuwa na dua nzito sana kwenye tawi la Karume Unstoppable.
Hili ndo ambalo ulikuwa unalipigia kelele kuhusiana na wachezaji wanafungwa upande wa
Wanafungwa, wanahitaji dua wachezaji. Sisi tutafanya kama watu wa Karume, sababu majina ya wachezaji wetu tunayajua, tutawaombea dua.
Hatujapata muda pia wa kuzungumza, nafikiri tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, lakini VAR iko pale Benjamin William Mkapa. Hatujapata muda wa kuzungumza, unailizungumziaje ile kupelekwa pale VAR?
Kuna watu wataathirika, kuna watu waliozoea vya kunyonga wale. Hawawezi vya kuchinja, wataathirika sana na VAR. Wewe angalia tu timu gani ambayo ina matokeo ya